Kuipongeza Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa juhudi zote ambazo zinafanyika. Kama unavyoelewa Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi mingi ambayo inatekelezwa sekta ya elimu inafanyika kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tunapenda kushukuru kwa ushirikiano ambao tunaupata katika kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inafanyika kwenye sekta yetu ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuwapongeza kwa kufanikisha ununuzi wa magari 13 ambayo yamenunuliwa kupitia mradi wa kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu au KKKK kwa elimu ya msingi awamu ya pili. Aidha, wizara inawapongeza kwa ununuzi wa vifaa vya TEHAMA vilivyonunuliwa kupitia mradi wa BOOST kwa lengo la kuimarisha vituo vya walimu yani TRC na shule zilizoteuliwa yani hub schools kama sehemu muhimu ya kutolea mafunzo endelevu kazini kwa walimu au MEWAKA na kuwezesha zoezi la ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi ambao watatumia vituo zaidi ya 600. Tunatambua kwamba vituo zaidi ya 600 vitafaidika na Wizara ya Elimu itakuwa tayari kutoa ushirikiano wowote ambao utatakiwa kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara inatambua kazi iliyopo sasa hivi hasa kwenye utekelezaji wa sera yetu ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, na sasa hivi tuko katika utekelezaji hasa mitaala iliyoboreshwa. Wizara itaendelea kutoa ushirikiano ili kufanikisha utekelezaji wa sera hii iliyoboreshwa unatekelezwa kama ilivyopangwa. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara inaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana katika miradi mbalimbali na tutaendelea kubuni miradi mbalimbali kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mwisho kabisa, Wizara inapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sekta ya elimu. Ni katika kipindi hiki sekta ya elimu tumepata kuwezeshwa katika mambo mbalimbali ikiwemo kujenga madarasa, lakini pamoja na kutoa mafunzo kwa walimu ambao wako kazini. Kwa haya machache nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante sana. Makofi mengine ya nguvu kwa kaimu katibu mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa baada ya kupokea salamu kutoka kwa kaimu katibu mkuu, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimkaribishe kaimu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ili naye aje kusema salamu za Ofisi ya Rais TAMISEMI na baadaye aweze kukualika wewe uweze kuongea na hadhara hii. Karibu kaimu katibu mkuu.
Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wetu wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, natambua uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma, mwenyekiti wa kamati yetu ya TAMISEMI pamoja na waheshimiwa wabunge wa kamati yetu ya TAMISEMI. Natambua vile vile uwepo wa ndugu yangu pacha wangu naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tambua uwepo wa wakurugenzi wetu mbalimbali wa wizara yetu pamoja na wizara pacha waliokuja mahali hapa, katibu tawala wetu wa mkoa. Natambua uwepo vile vile wa maafisa wetu utumishi nchi nzima, walimu wetu na wanafunzi walioko mbele yetu na wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali kuja kufanya jukumu hili muhimu. Ninatambua tangu jana na leo asubuhi ulikuwa na mambo mengi sana, lakini ulisema ni lazima uje wewe mwenyewe kwenye jambo hili muhimu, na umeweza kutafuta fursa ya kuja hapa licha ya mambo mengi uliyokuwa nayo. Tunakushukuru sana sana sana, kupongeza kwa kuja kuungana nasi asubuhi ya leo. Wakati mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, huu unatuelekeza mambo, unamaanisha kile unalolielekeza. Ulituelekeza mwanzoni mapema kabisa kwamba una dhamira kwamba elimu katika taifa hili inakuwa bora kabisa katika kipindi chako.
Na ukatuambia tuhakikishe tunatekeleza mikakati tuliyojiwekea ya kuboresha elimu kwa kasi ya aina yake. Na ukasema kwamba tuhakikishe walimu wanaotekeleza mikakati hiyo ya elimu kuleta ubora wa elimu wanahudumiwa kwa aina yake. Nimefurahi hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa hapa akieleza yanayoendelea katika mkoa wa Dodoma. Na nikwambie tu haya yanayoendelea mkoa wa Dodoma yanaendelea katika mikoa yote kuhakikisha kwamba elimu inakuwa kwa kasi kama wewe mwenyewe ulivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi. Kutoka taasisi TSC ili washughulikie walimu wao wenyewe. Kila mtu tunasema abebe msalaba wake mwenyewe. Nashukuru kuambia kwamba tangu tumeanza hapa kwa kweli maafisa utumishi unaoona mbele yako Mheshimiwa Waziri wanafanya kazi kubwa sana. Yaani wanastahili pongezi. Wao maafisa utumishi wanafanya kazi kubwa sana. Na sisi tunawapongeza, tunaamini watafanya kazi hii vizuri sana na tena kwa uadilifu wa hali ya juu kama vile ambavyo serikali na maelekezo yako yalivyokuwa yameelekezwa. Lakini kuna jambo moja la kusikitisha, sio lazima hawajaniambia, lakini Mheshimiwa Waziri, mimi nachunguza, najua kinachoendelea hapa. Hawa maafisa utumishi nao hapa wapo maafisa utumishi waliokuja kwenye halmashauri 62 hawajalipwa posho yoyote na wako hapa wanafanya kazi. Ili hatuwezi Mheshimiwa Waziri, inabidi kwa kweli hao wahusika wakurugenzi wahakikishe wanawawezesha. Hawezi kukaa hapa wanashughulikia watu hapo siku 14 hawajalipa posho zao. Tunazo hizo taarifa. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi hii uliokuja kutufungulia kazi hii, vile vile tunakuomba sana ufanye kazi nyingine ya kuzindua magari na kukabidhi magari 13 ambayo yamenunuliwa kupitia mradi wetu wa KKK kwa ajili ya maafisa wetu walio katika halmashauri ya elimu ya awali na msingi. Mradi huu ni mwendelezo tu Mheshimiwa Waziri. Pamoja kwamba ni magari 13 lakini mwendelezo tu. Wewe mwenyewe utakumbuka serikali ya awamu ya sita tangu mwaka 2021 imeshatoa bilioni 40.3 kwa ajili ya kununua magari sasa hivi 432 ambayo maafisa elimu wote wa halmashauri na magari msingi na sekondari, mikoa na magari wote yako kule. Fedha hizo zilishakwenda na Mheshimiwa Rais alishatoa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa jitihada za Mheshimiwa Rais alizozifanya huko awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuomba vile vile utuzindulie vifaa vya TEHAMA vilivyoletwa kwa ajili ya mradi huu wetu wa BUSI, mradi wa kuimarisha elimu ya awali na msingi katika taifa letu. Vifaa hivi vya TEHAMA vitakuwa na kazi kubwa mbili. Ya kwanza, vitakuwa na kazi ya kuboresha mafunzo ya walimu endelevu katika maeneo yao, tunasema MEWAKA. Kwa hiyo walimu watakuwa na uwezo kupitia teknolojia kufundishwa na mtu mmoja sehemu fulani na wakaweza kusoma kwenye vituo vyao waliko, wakabadilishana mawazo kupitia vifaa hivi vya TEHAMA. Lakini kazi ya pili katika vifaa hivi vya TEHAMA kutakuwa na kazi ya kuwawezesha wanafunzi kusoma. Katika teknolojia sasa hivi upo uwezekano wa mwalimu mmoja bora wa physics akafundisha wanafunzi wengi katika shule mbalimbali. Kwa hiyo vifaa hivi kuna uwezekano tukasema hatuna walimu wa kemia, wa fizikia walio wengi, lakini kupitia vifaa hivi mwalimu mmoja sehemu fulani kwenye shule fulani anaweza kufundisha wanafunzi wengi katika shule mbalimbali. Tumejaribisha Mheshimiwa Waziri, nikupe tu taarifa, hivi karibuni tulifunga vifaa vya TEHAMA Kibaha. Kibaha ulituelekeza ile Kibaha yako school, special school ile inafungwa kuwa habu yako ya teknolojia ya TEHAMA, ambayo mwalimu mzuri wa Kibaha atafundisha shule mbalimbali sio na walimu wake, na tutafunga vifaa vya TEHAMA kwenye shule hizo. Tumefanya majaribio juzi kufuatia maelekezo yako ili tuone ni kwa namna gani teknolojia hizo. Dodoma nifurahi sana, walikuja viongozi wake kuona kilichofanyika pale. Mwalimu mmoja wa Kibaha alikuwa anafundisha wanafunzi pale Dodoma sekondari, sio tu kufundisha, wanasikia, wanawasiliana, ya wanaweza kuuliza swali, wanaweza kujibu swali na mambo yanaenda vizuri kabisa. Sasa hii itakuwa ni mojawapo wa kufanya jambo la namna hiyo. Mheshimiwa Waziri, ni malengo ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kwa aina yeyote ile na kwa nguvu zote. Na walimu Tanzania, wewe mwenyewe ni mashahidi, wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana tangu ulipoelekeza. Na nikupe tu taarifa Mheshimiwa Waziri, unajua wakati mwingine wewe unaweza usijue kinachoendelea kule. Mimi ni wajibu wangu kama msaidizi nikueleze tu yanayoendelea kule. Ulipotoa tamko la ahueni ya walimu kwamba washughulikie shughuli zao, wamepata ari kubwa sana na wanachapa kazi sana. Ndio maana matokeo katika mzunguko huu wote, mitihani ya taifa kuanzia form 6, form 4, si darasa la 4, darasa la 7, yote yako juu, hayajashuka hata hapa mitihani, kwa sababu walimu wanafanya vizuri. Kwa hiyo walimu wana imani na mimi na imani kwamba kwa mwendo huu tutafika mahala pakubwa pale ambapo Mheshimiwa Waziri ulipopatarajia. Nayo heshima na unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Waziri, sasa nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii na baadaye ufanye shughuli hizo mbili tulizokuomba.
Bado tumesimama ana tumekuwa kimya kidogo. Sasa nitasema elimu yetu, sote kwa pamoja tuseme ndiyo msingi wa taifa letu. Elimu yetu, elimu yetu. Haya, tukae. Mheshimiwa Dennis Londo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayosimamia wizara yetu hii ya TAMISEMI, waheshimiwa sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI, ninawashukuru sana kwa ujio wenu hapa, ushiriki wenu siku ya leo. Namwona Profesa Kabudi na kila mmoja, mwenyekiti mstaafu ndugu yangu wa Hai Tabora, Shinyanga, Iringa, makamu mwenyekiti na dada yangu pale na wengine wote, nawakaribisha sana sana kwenye shughuli hii, na lazima tukiri kwamba TAMISEMI nguzo yetu ni kamati. Kamati ndio msingi wa wizara yetu hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Dr. Charles Msonde, Mheshimiwa wabunge wa kuone, Mheshimiwa Profesa Davis Mwamfupe mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma, wakuu wa idara na vitengo Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na utumishi Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, Mwalimu Vincent Kayombo, afisa elimu mkoa wa Dodoma, wakurugenzi wote wa halmashauri wa mkoa wa Dodoma, lakini tambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya wanaowakilisha wakuu wa wilaya kote nchini, wako hapa pia, nawashukuru sana kwa ujio wenu. Maafisa elimu wa msingi, manunuzi na ugavi wa halmashauri wote mliopo, maafisa mbalimbali kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, utumishi pamoja na Tume ya Utumishi wa Walimu, maafisa utumishi kutoka sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini, wanahabari, mabibi na mabwana, nami nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima wa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo. Na kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kukutana nanyi, naomba nianze kwa kuwatakia heri ya mwaka mpya 2024 kwa kila mmoja wetu ambaye tumekutana hapa siku ya leo. Aidha, nichukue fursa hii kumshukuru Katibu Mkuu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kikao kazi hiki muhimu kitakachotoa fursa ya kushughulikia changamoto za upandishwaji vyeo, kubadilishwa kada za walimu, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi za ugawaji wa magari 13 na kusaidia uendeshaji wa ufuatiliaji wa elimu ya msingi katika halmashauri 13 nchini kupitia mradi wa GPE pamoja na ugawaji wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya shule za msingi 200 kupitia mradi wa BOOST. Ndugu washiriki, naomba nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake za dhati katika kuboresha sekta ya elimu nchini kwa kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali za walimu zinatatuliwa. Aidha, ninawapongeza viongozi wote kwa kuja na uamuzi huu, na hii inaonyesha dhamira njema ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kwenda kutatua kero zote za walimu nchini. Vile vile nichukue fursa hii adhimu kuwapongeza walimu wote nchini kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana. Jipigeni makofi mengi sana sana walimu kote nchi nzima. Ninawapongeza kwa sababu mnaendelea kazi hii ya kujitolea na mnatengeneza rasilimali watu hapa nchini. Kazi hii kama nilivyosema ni kazi ya kujitolea na mnaifanya kazi hii katika maeneo mbalimbali. Mpo katika maeneo mbalimbali, mpo katika vijiji na vitongoji, mpo katika kata na kila tarafa.
Ninawapongeza sana sana, na ninyi walimu katika maeneo yenu ndio wawakilishi wa ofisi ya Rais katika maeneo hayo. Yako maeneo ambapo pengine baadhi ya maafisa wetu hawapo, lakini ninyi walimu mpo nchi nzima, mpo kila kijiji, mpo kila kitongoji, mpo kila kata, mpo kila tarafa, kila halmashauri na wilaya, lakini mpo kila mkoa. Ninawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya ujenzi wa taifa letu, ujenzi wa rasilimali watu katika maeneo yenu, katika vijiji vyenu, katika vitongoji, katika kata, katika halmashauri na katika kila mkoa. Ndugu washiriki, serikali imekuwa ikipokea malalamiko mengi kutoka kwa watumishi wa kada ya walimu kuhusu kutopandishwa vyeo au kubadilishiwa kada baada ya kujiendeleza katika kada zao. Hali hii imeendelea kujitokeza mara kwa mara katika ziara mbalimbali ambazo zinafanywa na viongozi wa kitaifa katika halmashauri zote nchini. Kero hii imekuwa ikiibuka mara kwa mara. Kwa hiyo niwapongeze wenzangu katika wizara, kwa namna ambavyo mliingia katika fikra za kiutendaji na maono yangu kuhakikisha kwamba mnakwenda kulifanyia kazi jambo hili. Kama ambavyo nimetangulia kusema, walimu kule walipo kwenye shule zetu za msingi ambako ndiko kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, walimu kule ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo yetu. Walimu kule kwenye vijiji, kwenye vitongoji ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Na ndio maana hata katika shule zao utaona imeandikwa pale ofisi ya Rais. Si mmenielewa vizuri? Ukienda kwenye shule zetu kule kwenye vitongoji, kule kwenye vijiji, kule kwenye kata, utakuta tumeandika ofisi ya Rais. Maana yake wale ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, walimu wa shule za msingi, shule za awali, shule za sekondari kule chini. Na ndiyo sababu tunasema ni lazima tusimame na haki zao za msingi. Ni lazima tuwaangalie pale ambapo tunapaswa kuwaangalia bila upendeleo, tuwaangalie kwa sababu wao ni watu muhimu sana kwa taifa letu hili Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana wizara kwa kuingia katika maono yangu na mkaenda kuyatekeleza haya kwa busara na ridhaa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana, tujipigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri hii. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha kuwa malalamiko haya yanashughulikiwa, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi iliagiza Tume ya Utumishi wa Walimu kwenda kufanya uchambuzi na kubaini walimu wote wenye changamoto katika upandaji wa vyeo. Na wapongeza watendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na uchambuzi umefanyika na walimu zaidi ya 136,000 wamebainika kuwa na changamoto mbalimbali. Nawapongeza sana Tume ya Utumishi wa Walimu, tuwapigie makofi mengi sana sana. Lakini natambua tume yetu hii hatujaikamilisha swala la bodi, lakini tunakwenda vizuri. Ninaamini kufikia wiki ijayo pengine tutakuwa tumepata bodi kwa ajili ya kusaidiana nanyi kuendelea kufanya kazi, na tayari Mheshimiwa Rais eneo hili analifanyia kazi. Tunaamini by wiki ijayo jambo hili litakuwa limekamilika. Hata hivyo, pamoja na kazi hii nzuri iliyofanyika, kwa lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa malalamiko ya walimu yote yanashughulikiwa kwa ufanisi, na tayari nimekwisha elekeza uhakiki wa kina ufanyike, na uhakiki huu uhusishe taarifa za watumishi zilivyo kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara, yani HCMIS, ambayo utatusaidia kupata taarifa sahihi za walimu kote walioko katika maeneo mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndio msingi wa sisi kuwepo hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais amewaita maafisa utumishi, tume ya utumishi na viongozi wengine wote ambao tumekutana hapa, maafisa elimu msingi na wengine. Jukumu kuu ambalo Mheshimiwa Rais anataka kuliona ni kufuatilia haki za kila mwalimu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kila mmoja wetu katika wizara hii ya TAMISEMI kufuatilia Kwa msingi haki za kila mwalimu nchini, kupekua kila taarifa, kutafuta na kurejesha haki zilizominywa au kusahaulika mara moja. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuanza kazi hii, niwapongeze kwa hatua ya kupata malalamiko na changamoto za walimu karibu 136,000. Lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais hataki aachwe mwalimu hata mmoja. Mwalimu anayepatikana kule Kibondo kwenye kijiji, mwalimu anayepatikana kule Kagera, Mtwara na maeneo mengine, wote waweze kutendewa haki katika misingi ambayo rais wetu anataka kuona haki ikitendeka. Na hii ndio sababu leo hii mpo hapa. Kazi hii mtaifanya kwa siku takriban 14, na ninawaomba muifanye kazi hii bila upendeleo. Angalieni haki za kila mmoja wetu ili aweze kuwajenga katika imani, kuwajenga katika moyo, waweze kuendelea kutoa elimu katika maeneo yetu kwa watoto wetu, na elimu hiyo iwe ni elimu ambayo itakwenda kuwafaa vijana wetu katika maisha ya kesho. Ni imani yangu kuwa baada ya kazi hii kukamilika, changamoto za walimu zitakuwa zimeshughulikiwa kikamilifu. Ni imani yangu baada ya kazi hii kubwa kukamilika, ambayo imewaweka hapa kwa siku 14 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, basi kazi hii itasababisha kwamba tuwatendee haki walimu wetu na changamoto zote nchi nzima za walimu zitakuwa zimeshughulikiwa. Ninaagiza walimu kote nchini, walioko kwenye vitongoji, walioko vijijini, walioko kwenye kata na tarafa, walioko kwenye kila halmashauri, wilaya na mikoa, waliopo wizarani, watekelezewe majukumu yao vyema, na ninyi mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hili mnalisimamia ipasavyo. Maelekezo yangu, hata walimu ambao wako kitandani leo hii, pengine wana madhira mbalimbali ya ugonjwa, wako mahospitalini, wenye dharura za ugonjwa, haki zao zishughulikiwe mara moja, ili tuweze kurekebisha kasoro zilizokuwepo na kuwaweka walimu wote nchini katika usawa kama ndoto za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza wakati wote kwa walimu kote nchini. Nimesikia hapa katibu mkuu ameeleza wapo wakurugenzi wa halmashauri, baadhi yao hawajawalipa stahiki zao maafisa utumishi waliokuja hapa Dodoma kufanya zoezi hili ambalo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninatoa mpaka Jumatatu kwa wakurugenzi kote nchini ambao hawajawalipa posho maafisa utumishi wanaofanya kazi hii. Ninatoa mpaka Jumatatu, katibu mkuu. Ikifika Jumatatu saa 12 jioni niletee orodha ya wakurugenzi ambao hawajawalipa stahiki zao maafisa utumishi ili niweze kuchukua hatua mara moja. Ndugu washiriki, ninatarajia kuwa mtakuwa makini na kufanya kazi hii kwa ufanisi wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba hakuna mwalimu atakayeachwa baada ya zoezi hili kufanyika. Pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha waajiri na mamlaka zote zinazohudumia walimu kusimamia vyema maslahi ya walimu, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto na kero mbalimbali walizonazo walimu. Naomba niweke wazi, mimi sitamvumilia mtendaji yoyote ambaye hawajibiki kushughulikia kero za walimu, na vile vile sitamani kusikia walimu wanalalamika kuhusu maslahi yao ya kiutumishi wakati huu ambapo Mheshimiwa Rais ameridhia na kunipa heshima ya kuwa waziri katika sekta hii, eneo hili la TAMISEMI. Sitamvumilia mtendaji yoyote, na mimi mnanifahamu vizuri. Nitachukua hatua, na nimekwisha waambia kuanzia hapa wizarani kwenda kwenye mikoa, kushuka kwenye wilaya, kwenye halmashauri mpaka huko chini, nitachukua hatua. Sitakubali wala sitavumilia vitendo vyovyote vya unyanyasaji dhidi ya walimu, kunyimwa maslahi yao walimu. Kwa hiyo niwaombe nyakati hizi kila mmoja kujipanga, hasa kwa sababu mimi napenda kufanya maamuzi magumu ili kuleta haki na kuwafanya walio wengi wafurahie taifa lao. Ni vyema tukachukua hatua dhidi ya watendaji wachache ili tuwafurahishe Watanzania walio wengi katika maeneo yao. Hili sita sita na sitavumilia, nitachukua hatua mara moja. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja kuhakikisha kwamba tunajikita katika misingi ya haki, misingi ya kuwahudumia wale ambao tumepewa ridhaa ya kuwasimamia katika maeneo yao. Ndugu viongozi wenzangu na washiriki, kama nilivyotangulia kusema, hivi punde tutakwenda Kufanya zoezi la ugawaji wa magari 13 kwa wakuu wa divisheni ya elimu ya awali na msingi katika halmashauri 13 zilizonunuliwa. Gari hizi zimenunuliwa kupitia mfuko wa ushiriki au ushirika wa kimataifa wa kusaidia. Kama ambavyo katibu mkuu amesema, huu ni mwanzo. Maana yake tunaendelea na zoezi hili. Mtakumbuka mwezi Disemba mwaka 2023 GPE ilisaini mradi mpya na serikali unaofahamika kama Teachers Support Program, ambao afua zake zinajikita kuboresha mazingira ya walimu nchini. Utekelezaji wa mradi huu unaanza mwaka wa fedha 23/24. Mradi wote una jumla ya shilingi dola milioni 105,831,000, ambapo ni sawa na shilingi bilioni 264. Haya yote ni matunda na jitihada binafsi za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana kwa kazi hii, kazi kubwa anayoifanya kwa taifa letu. Rais wetu anaimarisha mahusiano na mataifa mbalimbali. Rais wetu anaimarisha mahusiano na wadau mbalimbali wa maendeleo. Haya ni maono yake, na leo hii ninyi ni mashahidi. Katibu mkuu amesema hapo. Rais wetu kwa mara ya kwanza kabisa amegawa vipandio magari kwa maafisa elimu msingi, maafisa elimu sekondari nchi nzima kwa mara ya kwanza kabisa. Pengine nyakati za nyuma kidogo haya yalikuwa yafanyiki, lakini kwa mara ya kwanza kabisa rais wetu amenunua magari takriban magari 432 kama alivyofanya na kuwagusa wasimamizi kwenye sekta ya afya. Rais wetu pia amefanya na kuwagusa wasimamizi katika sekta ya elimu. Tumpigie makofi mengi sana. Ndoto za rais wetu ni kuingia katika mioyo ya watumishi wa umma, na hii ndio sababu tunasema amegusa sekta ya afya, amegusa sekta ya elimu. Na tunayasema haya kwa sababu TAMISEMI, walimu na watumishi kwenye sekta ya afya na watumishi wengine ni watendaji ambao kiajira, lazima tukiri, wanatengeneza idadi ya watumishi wa umma zaidi ya 70%. Kwa hiyo anapokwenda kuwagusa walimu, anapokwenda kuwagusa maafisa utumishi, maafisa wanaosimamia sekta ya afya, maafisa wanaosimamia sekta ya elimu msingi na sekondari, maana yake amegusa sehemu kubwa ya nchi yetu Tanzania. Na hii ndio maana tunasema tunampongeza sana rais wetu. Tumpigie makofi mengi sana sana sana. Ana dhamira ya kuona kila mtumishi akifanya kazi katika mazingira mazuri. Ana dhamira ya kuona watendaji, wasimamizi kwenye sekta ya elimu katika maeneo yetu wakifanya kazi na kuondosha unyonge waliokuwa nao kwa miaka mingi. Hali hii haikufanywa na mengine. Hali hii haikufanywa na mwingine isipokuwa ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika eneo hili tunampongeza kwa sababu alipoingia madarakani katika sekta ya afya alitukabidhi takriban bilioni 52. Tukanunua magari 528 ambayo yamekwenda kuhudumia, yapo yaliyokwenda kuhudumia wagonjwa wa dharura, yapo yaliyokwenda kwa ajili ya kusimamia wasimamizi katika sekta za afya wilayani na mikoani. Lakini katika sekta ya elimu alitukabidhi takriban bilioni 40.3. Fedha hizi ndizo zimekwenda kutatua kero na changamoto za maafisa elimu walioko katika maeneo yetu mbalimbali mikoani na wilayani. Na ndio sababu tunasema dhamira ya dhati ya rais wetu ni vyema tukaiunga mkono kwa sisi tuliobahatika kupata nafasi hizi za usimamizi kwenda kufanya kazi kwa bidii ili tutatue changamoto za walimu katika maeneo yetu. Nataka niwaambie wenzangu, ukiona mahala shule zetu hazifanyi kazi vizuri ni kwa sababu zipo changamoto za walimu hatujazifikia, na ndio maana wengine hawafanyi kazi kwa moyo mmoja. Jukumu ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya sasa la kutoa vipandio magari kwa maafisa elimu kote nchini, jukumu hili nendeni mkalitendee haki, nendeni mkashuke vijijini mkafanye mikutano, nendeni mkakutane na walimu, Nendeni mkazungumze nao kero zao, changamoto zao, zile ambazo mnaweza kuzitatua zitatueni mara moja. Zile ambazo mnadhani mnapaswa kutuletea sisi, tuleteeni tuzifanyie kazi mara moja. Jukumu letu sasa ni kufanya kazi usiku na mchana. Jukumu letu sasa ni kuwatumikia wale ambao tumekadiriwa kwenda kuwatumikia. Niwaombe maafisa elimu, niwaombe sana, na nimekwisha waagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, pale ambapo wakuu wa wilaya wanakwenda, wakuu wa mikoa wanakwenda kufanya ziara katika maeneo mbalimbali, kagueni register, jiridhisheni hawa maafisa elimu tuliokabidhi magari wameshuka kuzungumza na walimu, kupokea kero zao, kusikiliza changamoto zao na kuzitatua, ili watakaposhindwa kufanya jukumu hili tuteue mtu mwingine, yule tumweke kando, tuteue mtu atakayekuwa tayari kwenda kusikiliza kero za walimu katika maeneo yetu. Hamna sababu hata kidogo kuanzia sasa tumewakabidhi magari, maana yake myatumie magari hayo kufanya mikutano, kuzunguka. Waliopo kwenye wilaya, nendeni kwenye vijiji mkafanye jukumu hili ambalo Mheshimiwa Rais amewakabidhi. Walioko kwenye mikoa, nendeni kwenye wilaya zenu, fanyeni mikutano, sikilizeni kero za walimu na mzitatue mara moja. Haya ni mategemeo yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, peleka ujumbe huu kwa wakuu wa mikoa wote. Katika taarifa zenu za utendaji wa kazi kila mwezi, basi nataka nione pia taarifa za utendaji wa maafisa elimu ambao tumewakabidhi magari. Nataka nione taarifa za utendaji za wasimamizi kwenye sekta za afya kwenye wilaya na mikoa. Ziko changamoto katika maeneo yetu huko. Kama watendaji viongozi wangelishuka na kuwasikiliza watendaji walio chini, basi ninaamini kila mmoja wetu angefanya kazi kwa moyo. Lakini ziko kero ambazo wanakutana nazo walimu, kama mngeliwasikiliza na kutatua changamoto zao na kero zao ambazo nyingi, nyingi zipo kwenye uwezo wenu, mimi ninaamini kiwango cha ufaulu kingeendelea kupanda siku hadi siku. Kwa hiyo niwaombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya, mnapotuandikia taarifa za kila mwezi, utendaji wenu, mmezungumza na nani, mmetatua changamoto gani, tunaomba muwe mnapitia register, mjiridhishe watendaji wetu ambao tumewakabidhi vipandio vya moto, kujua wanafanya nini, wanavitumiaje katika maeneo yao, kama ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekusudia katika eneo hili. Mafanikio haya tunayaona leo ya kutatua changamoto za usafiri kwenye sekta ya elimu ni mwendelezo wa jitihada za serikali yetu inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amedhamiria hasa kuhakikisha kwamba anagusa maisha ya kila kiongozi, ya kila mtendaji katika maeneo yetu. Ndugu viongozi wenzangu na washiriki, nimejulishwa pia leo nitazindua pia vifaa vya TEHAMA kama moja ya afua katika utekelezaji wa mradi wa kuboresha elimu ya awali na elimu ya msingi, yani BOOST, kwa mwaka huu wa fedha, kwa mwaka wa fedha kuanzia 22/23 na kuendelea. Serikali ilifanya mafunzo kwa walimu wa TEHAMA takriban 400 wa shule za awali na msingi 200, na imenunua vifaa vya kwa ajili ya shule za msingi, vituo vya walimu 200. Vifaa vilivyonunuliwa ni pamoja na kompyuta za mezani 1000, printer 200, mashine za fotokopi 200, UPS 600, Smart TV 200, kompyuta mpakato 400, projekta 200, vipaza sauti 200, zoom kamera 200. Je, mwenyekiti, natambua hatujakutana kwenye kamati. Nimekwisha mwelekeza katibu mkuu Jumatano kwa ridhaa yako tuweze kukutana ili tuweze kuwapitisha mchakato wa wizara kwenda kutatua changamoto za uharibifu wa barabara nchini. Nitaomba uridhie ili tuweze kukutana siku ya Jumatano, ikiwapendeza tuweze kupitishana kwa pamoja katika semina fupi ambayo itatoa mwongozo wa wizara wa kwenda kutatua changamoto mbalimbali za barabara ambazo kwa kweli zimeleta kero kubwa sana katika maeneo yetu. Lakini natambua mchango wenu. Mafanikio haya bila kamati ya bunge sisi wizara hatupo. Bila kamati ya bunge, hili nalitambua. Na kwa kuwa mwenyekiti, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati kwa vipindi vitatu mfululizo.
Miaka miwili na nusu, miwili na nusu, kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2021. Kwa hiyo ninajua umuhimu wa kamati, sitaidharau kamati hata kidogo. Na mimi nawaambia wajumbe, viongozi wenzangu katika wizara kuhakikisha kwamba wajumbe wa kamati wanapotoa maoni basi muyafanyie kazi, na pale kunapotokea tukio lolote la wizara hakikisheni kamati inashiriki mara moja popote, iwe ni ndani au nje ya nchi. Hayo ndio maelekezo yangu kwa wizara yetu ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wenu kama kamati umefanikisha ununuzi wa vifaa hivi, kwa sababu haya yote yanapita ndani ya Bunge na Bunge tunafanya kazi kwa karibu na ninyi ndio mchango uliosababisha leo hii tumekutana hapa. Kwa hiyo juhudi hizi zote za serikali bila kamati wizara yetu haipo. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nipelekee salamu hizi kwa wajumbe wote ambao pengine hawakuweza kupata nafuu ya kuwepo siku hii ya leo. Tunawashukuru sana sana. Na maelekezo yangu kwa vifaa hivi ambavyo tunakwenda kuvitoa leo, vifaa hivi vya TEHAMA kwa zile shule zote ambavyo zimeorodheshwa, basi hakikisheni kwamba vifaa hivi vimegawanywa kufika mwezi huu, kabla ya mwisho wa mwezi huu Februari. Shule zilizokusudiwa mhakikishe vimepata vifaa hivi ndani ya mwezi huu, mwezi Februari mwaka 2024. Na nitakujiridhisha, nitapita kujiridhisha katika shule ambazo zimeorodheshwa kupatiwa vifaa hivi, kuhakikisha kwamba vifaa hivi vimefika, vimefungwa na vimeanza kutumika mara moja. Hadi kwa mchakato wa programu hii hadi mwisho wa mwaka huu, matarajio yetu kama serikali tunategemea kwamba kutakuwa na nyongeza ya vifaa hivi vya TEHAMA, na matarajio yetu vitafikia katika vituo vya walimu takriban vituo 800. Maana yake hakuna mkoa, hakuna wilaya ambayo haitaguswa na mchakato huu tunaoendelea nao. Kwa hiyo niwaombe katika zile wilaya ambazo pengine hazijafikiwa, basi kuhakikisha kwamba wilaya hizo zimefikiwa. Na msisitizo katibu mkuu nilikwisha utoa, msisitizo kwenye eneo hili nimekwisha utoa. Mwongozo wa kamati lazima utangulie katika kuhakikisha kwamba zoezi hili limetekelezwa ifuatavyo. Nadhani ujumbe huo umeuelewa vizuri katibu mkuu. Matumizi ya vifaa vya TEHAMA ambavyo usambazaji wake unazinduliwa leo yataleta mapinduzi makubwa katika elimu ya msingi, elimu ya awali, kwa kuongeza ufanisi wa ufundishaji na kujifunza kupitia TEHAMA kama ambavyo katibu mkuu amekwisha lieleza hilo. Matarajio yetu katika maeneo ambapo tunakuwa na walimu walio wengi na walimu wenye ujuzi fulani hivi, basi kupitia vifaa hivi vya TEHAMA wataweza kutoa elimu katika maeneo mengine kama ambavyo katibu mkuu amekwisha ligusia eneo hili. Hivyo kutokana na hilo naomba nieleze mambo yafuatayo. Kupitia TEHAMA tunatarajia kupunguza changamoto ya upungufu wa walimu, kwa kuwa usimikaji wa vifaa hivi vya TEHAMA utawezesha mwalimu mmoja kufundisha zaidi ya shule au darasa moja kwa wakati mmoja kwa njia ya Zoom. Lakini pili, kuwakutanisha na kuwawezesha walimu kupitia teknolojia ya Zoom kubadilishana maarifa, ujuzi na uzoefu wa ufundishaji kati ya shule moja na shule nyingine na kati ya halmashauri moja na halmashauri nyingine. Utawawezesha walimu wa elimu ya awali, elimu ya msingi kupata maarifa na stadi za matumizi ya TEHAMA katika kufundisha na kujifunza. Kutawezesha vikao mbalimbali vya sekta ya elimu kufanyika bila kukutanisha washirika au washiriki ana kwa ana. Lakini pia TEHAMA itatusaidia kupunguza gharama za uandaaji wa nyenzo za kufundishia, ikiwemo urahisi wa kupata vitini na vitabu mtandaoni na kuchapa katika mazingira ya shule. Ndugu washiriki, naomba nitumie fursa hii pia kutoa maelekezo yafuatayo. Makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe kuwa vifaa vya TEHAMA vitakavyopokelewa mikoani mwao, vifaa vya TEHAMA vinavyotolewa leo Na ambavyo vitapokelewa mikoani mwao vifikishwe na kukabidhiwa kwa shule husika ndani ya siku 3 tangu tarehe ya kupokelewa kwa vifaa kutoka kwa mzabuni. Wakurugenzi wa halmashauri waimarishe ulinzi na usalama katika shule zitakazopokea vifaa hivyo, ikiwemo kuongeza milango ya chuma na kuweka vyuma madirishani, yani grills, katika vyumba vitakavyoteuliwa kutumika katika chumba cha TEHAMA kama chumba cha TEHAMA. Na tatu, shule zilizoelekezwa kupokea vifaa vya TEHAMA zisibadilishwe, na ikibidi kufanya hivyo basi kibali maalum kitoke Ofisi ya Rais TAMISEMI, toka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Vifaa hivi vya TEHAMA vitumiwe na walimu na wanafunzi wote katika ngazi ya shule na kata. Hivyo uwepo utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba kila mwalimu na mwanafunzi anapata huduma pale inapohitajika. Eneo lingine ni kuhakikisha magari yanayokabidhiwa leo katika halmashauri zote 13 yanatumika kama inavyotarajiwa katika kufuatilia uendeshaji wa elimu ya awali na msingi kwenye halmashauri hizo na si vinginevyo. Na mwisho, maafisa utumishi wote mhakikishe mnashughulikia zoezi hili kwa umakini mkubwa na kumaliza changamoto zote za madaraja na vyeo vya walimu waliocheleweshwa, na endapo malalamiko yatatokea kwenye eneo lako kama ulishughulikia vibaya, maana yake wizara yetu kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi tutachukua hatua pale ambapo kuna changamoto ambazo ulipaswa kuzitatua wewe mwenyewe baada ya zoezi hili kukamilika. Ndugu washiriki, baada ya kusema maneno haya, naomba sasa nitamke kikao kazi hiki cha kushughulikia upandishwaji wa vyeo, ubadilishwaji wa kada za walimu, sasa nitamke kimefunguliwa rasmi. Na sasa niko tayari kufanya zoezi la uzinduzi wa vifaa vya TEHAMA na kugawa magari kwa wakuu wa divisheni za elimu awali na msingi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante. Makofi ya nguvu kwa Mheshimiwa Waziri. Wakati huu sasa na meza kuu wakiwa wanateremka kwa ajili ya zoezi la uzinduzi, kwa ajili ya zoezi la uzinduzi wa vifaa vya TEHAMA, na baadaye tutarudi pale kwa ajili ya kuvigawa na atapokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kwa niaba ya wakuu wa mikoa wengine, na baadaye tutatoka nje kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa magari.
Sasa. Asante sana. Kule. Okay.
Zoezi la kwanza sasa, watapanda kwenye jukwaa pale mbele, kuna bendera za taifa, mtaona kuna bendera ya taifa pale. Eneo lile ni sehemu ambayo atakuwa akizindulia vifaa hivi vya TEHAMA, na baadaye atateremka kwa ajili ya kuja kuvigawa.
Okay.
Basi kama alivyotuelekeza, kauli mbiu yetu inasema elimu yetu ndio msingi wa taifa letu, elimu yetu.
Aha.
Basi kwa heshima na taadhima, sasa wanakwenda kwa ajili ya kuzindua, na atakuwepo pale
Okay. Sasa tukae pamoja, tukae pamoja.
Mshikeni, mtanivuta
mwenyekiti
Tukae pamoja.
kweli.
wa kamati ya TAMISEMI pamoja na
Eh bwana, njoo huku.
Njoo, njoo.
Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kufungua ule
Wewe njoo huku.
Tashika hivi.
mlango maalum unaoashiria kuanza
Tunavuta sio?
Tunavuta.
Haya.
ugawaji wa vifaa hivi.
Haya na wewe.
1, 2, 3, makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa, uzinduzi umefanyika. Sasa vifaa hivyo vimeshazinduliwa rasmi kwa ajili ya kugawiwa kwa
Hii haina moto hii.
Haina cosmetic.
halmashauri zetu. Ni mwanzo tu kwa shule za msingi na sekondari, lakini tutaenda pia kwa elimu ya
Sasa unaenda ukabidhi sasa vifaa pale.
Hongera sana.
sekondari. Sasa watateremka hapa chini.
Hongereni sana.
Naomba walimu msogezee wanafunzi wawakilishi ili waje kuwawakilisha wanafunzi wengine wakiwa wakishuhudia mkuu wa mkoa akiwa anakwenda kupokea sasa vifaa hivi ambavyo vimeandaliwa rasmi kwa ajili ya shule za msingi na shule za awali.
Nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Naomba wale wanafunzi walioandaliwa wasogezwe ili tuweze kuona eneo ambalo limefunguliwa.
Aha. Ah.
Wote tumeona limeandikwa uzinduzi wa
Hii ni ipi sasa?
Uje kwa mbele hapa.
ugawaji wa vifaa vya TEHAMA kwa vituo vya walimu TRC na shule za awali na shule za msingi.
Ah. Wako wapi?
Kuna picha za vifaa mbalimbali ambavyo vitagawiwa kwa shule zetu za msingi na sekondari. Wasogezeni wanafunzi haraka waweze kushuhudia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma akiwa anapokea vifaa hivi kwa niaba ya wakuu wa mikoa wengine wote Tanzania bara, ili vifaa hivi viweze kwenda kwenye shule za msingi na shule zile za awali.
Njoo huku, njoo huku. Kaa hapa, kaa hapa. Njoo, njoo huku. Ah, mkabidhi RC eh?
Ni mwanzo tu ambao kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, makofi na vigelegele kwao. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote, mkuu wa mkoa wa Dodoma akiwa amepokea, Na yeye sasa atawasogezea wanafunzi pia.
Asante sana.
Asante, asante sana, tunashukuru.
Kifaa gani kingine?
Sasa tutakuwa tunaelekea kule nje
Asante mwenyekiti.
Zoezi limeisha, sasa tunaenda kwenye magari.
kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa
Ah.
Hapa
magari.
So kompyuta.
hiyo umetoa mfano.
Hebu leta kompyuta kwanza. Ah, leta kompyuta. Hiyo ni UPS.
Bebe hapa.
Wasiondoke hapo.
Asante, asante.
Aje mtoto.
Yes.
Fyatua.
Ni sehemu ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji kupitia vifaa vya TEHAMA.
Fyatua kule. Haya, njoo watoto.
Ufundishaji huu unatakiwa kuboreshwa ili maisha. Picha ya pamoja wanafunzi. Yes, asante. Tupige makofi tena kwa wanafunzi wetu wa shule ya Mazengo wakiwa wanawakilisha wanafunzi wote wa awali na msingi Tanzania mzima katika kupokea vifaa hivi vya TEHAMA kwa ajili ya shule za msingi.
Haya.
Asante, tunashukuru.